Karibu tena Voice Kitaa TV uweze kufahamu taarifa mbalimbali za hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Na taarifa kuhusiana na bilionea ambaye ameamua kujitolea bilioni 1.3 kwa klabu ya soka ya Yanga. Kwa ajili ya kazi gani na kwa nini ameamua kufanya hivyo? Maelezo kamili ninayo hapo, utayapata hapa. Jiunge na mimi kwa kusubscribe na baada ya hapo ubonyeze alama ya kengele ili wewe unaweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakwepo. Lakini pia wakati huo huo ni ruksa kuweza kushare na ndugu yako na mtu yote wa karibu yako, na umwambie hapa ndo sehemu pekee ambayo anaweza kufahamu taarifa mbalimbali za hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Unaweza kukuza biashara yako kwa kufanya matangazo ama kwa kutangaza na sisi hapa Voice Kitaa TV kwa bei nafuu zaidi. Tuwasiliane kupitia kwenye email ya voicekitaatv@gmail.com hapo, alafu utaweza kufanya namna yoyote ya kuweza kuunganishwa ama kuweza kufanya biashara kwa pamoja. Sasa na taarifa kuhusiana na bilionea ambaye amejitolea bilioni 1.3 kwenda kwa klabu ya soka ya Yanga. Bilionea huyo ambaye anajulikana kwa jina la Ghalib Mohamed amefanya kufuru nyingine kwa Yanga, na ni baada ya kushinda tenda ya utengenezaji kwa kitita cha shilingi bilioni 1.3 ambazo ni utengenezaji wa jezi watakazozitumia kwa ajili ya msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na hii ni mara ya tatu kwa kampuni hiyo kuweza kuwamwagia Yanga fedha ambayo walianza kwenye sherehe za Kubwa Kuliko, ambapo alichangia kiasi cha shilingi milioni 300. Pia walilipa shilingi milioni 15 kwa ajili ya ukumbi wa Diamond Jubilee Upanga uliofanyika ama kwa ajili ya shughuli hiyo ambayo ilifanyika siku ile ya Kubwa Kuliko. Lakini pia kwa wiki mbili zilizopita ndio ilitangazwa kushinda tenda ya utengenezaji wa jezi hizo za msimu ujao baada ya kushinda kampuni mbili ikiwemo ambazo zilikuwa zikishindania kuweza kupata nafasi ya kuweza kutengeneza jezi ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata chini ya mwenyekiti wake kwenye kampuni hiyo Ghalib Mohamed ameshinda tenda hiyo baada ya kushinda kampuni nyingine ambazo zote ziliweka mezani dau dogo la shilingi milioni 200 kila mmoja. Mtoa taarifa pia amesema kuwa tayari wamekabidhiwa tenda hiyo ya utengenezaji wa jezi zitakazotumika kuvalisha wachezaji za mechi ya nyumbani na ugenini, ambapo zitatambulishwa Agosti 4 mwaka huu kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi. Wacha ni nukuu, anasema hivi: maneno mengi yamejitokeza baada ya kutangazwa kwa kuwa wameshinda tenda ya kutengeneza ama utengenezaji wa jezi msimu ujao wa ligi kwa wachezaji wetu. Jezi hizo zitatumika kuvaliwa na wachezaji wetu ambazo zitakuwa za nyumbani, ugenini na zile za mazoezi. Pia zitakuwepo jezi za mashabiki ambazo zitatambulishwa kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi. Kampuni hiyo imeshinda tenda hiyo ya jezi baada ya kutoa kitita cha shilingi bilioni 1.3 ambazo ziliwashinda washindani wenzake waliokuwa wakishindanishwa katika tenda hiyo, ambapo wote walikuwa wameweka shilingi milioni 200. Amezungumza mtoa taarifa, na ni mwisho wa kuweza kumnukuu mtoa taarifa hiyo ambaye alikuwa akizungumza kuhusiana na ishu hiyo ambayo Yanga imeweza kupata deal ama naweza kusema kwamba imepata mchongo ambao watakuwa wakitengenezewa jezi na kampuni hiyo. Lakini pia kampuni hiyo iliweza kujitolea kiasi cha shilingi bilioni 1.3 kwa ajili ya kuweza kufanikisha zoezi hilo. Na kama ambavyo umeweza kusikia siku ya tarehe 4, vyote hivi basi tutavishuhudia, lakini pia tutafahamu mengi sana kuhusiana na issue ama kuhusiana na kampuni hiyo ambayo inamilikiwa na Ghalib Mohamed. Baki na sisi kupitia hapo Voice Kitaa TV kwa sababu ripoti zote na taarifa zote tahakikisha kwamba mimi nakusogezea ili uweze kufahamu kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga, lakini pia kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi. Ripoti zote tunazo na tutakumegea ili uweze kufahamu. Jiunge na sisi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeze alama ya kengele kama ni kwa mara ya kwanza ndo umejiunga na sisi. Asante na heshima kwa wote ambao wanaendelea kutuamini na kutufuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Kuna fursa pia unaweza kutangaza na sisi kwa bei nafuu zaidi. Kama una bidhaa ama chochote ambacho kinahitaji promotion, tuandikie kupitia email ya voicekitaatv@gmail.com. Tunaweza tukafanya mawasiliano pale na itakuwa ni nzuri zaidi. Live Digital